Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yani paracetamol ale obe.
Haki ya Mungu, Gasperboy shit. Nafikiri umesikia shabiki yako
Ale obe, ale obe, yani para ale obe.
wewe. Yeah. Gasperboy. Ina maana kwamba labda kuna watu ambao wanaenda kuweka vurugu wakati msanii ana perform, si ndio maana yake?
Ye, wakati msanii anasimama kuperform, kuna watu wengine wanaweka ni vurugu. Ya, inakuwa haipendezi kwa msanii, inamkosesha msanii amani, na kuna wengine naona kama vile kuna wengine wanaenda kama vile ni kutafutana tu.
Yes, ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101. Kama unavyoniona hapa nipo na mama yetu ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake. Kama kawaida tupo hapa, kama unavyoona amevaa maagai Random City kama kawaida, au sio? So kwanza kabla yote, kwanza tungetaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Mie naitwa Rosa. Ya, naitwa Rosa.
Rosa. Na tumekuona hapa umetupia nguo ya magai magai magai, Gasperboy. Kwa nini Gasperboy?
Huyu ni msanii ambaye yuko maarufu na ni msanii ambaye yuko nguvu sana kwa sasa hivi. Ndio sababu na mimi nimependelea nivae t-shirt yake.
Oh, mpendeleo. Na t-shirt ulinunua labda au alikutumia kama zawadi?
Hii hapa nimenunua kwa bei kali sana.
Kama kiasi gani hivi tunaweza tukajua?
Ya, nimenunua dola 50.
Dola 50. Ai, say hongera sana kwa Gasperboy, nafikiri umekutana shabiki yako. Kwa wewe ulianza kumshabikia Gasperboy kwa nyimbo gani labda ambao unaipenda sana kwa Gasperboy?
Ya, yani napenda nyimbo zake sana, lakini wimbo ambao ulinivutia sana ni ule wimbo ambao ameuimba.
Unaweza ukaupiga hata kidogo live hapa jamani, watu wasikie. Gasperboy.
Yani ni ule wimbo ambao ameimba unamaanisha yani tole eminjo kama aje. Kama inataka kunipotea kidogo.
Ah, kumbuka ni ngoma ambayo ni ngoma ambayo unaijua hiyo. Ni ngoma ya Gasperboy.
Bamolokana omena mashile meto.
Oh, Mr. Working Boy. So kama kawaida ulikuwa kwenye shughuli ya Pamela, alifanya na Gasperboy pia aliperform kule. So ulienda kwa ajili ya Pamela, ulienda kwa sababu ya Gasperboy?
Ya, nilienda kwa sababu ni sherehe na mimi ni mshabiki wa Gasper, kwa hiyo siwezi kuchelewa kwenye sherehe ambayo Gasper amealikwa.
Au sio?
Ndio.
Popote kambi.
Ya.
Unaona unamkubali sana Gasperboy.
Pote kambi mimi nipo kwa ajili yake pale.
Hivi tukikutajia labda tukikwambia kwamba utuimbie nyimbo moja ya Gasper ambayo umeikariri kabisa, unaweza kutuimbia nyimbo gani? Ah, lakini wewe si shabiki kabisa. Wewe ndio shabiki wa Gasperboy.
Nyimbo zote jimo chimina vino.
Ah, hapana hapana hapana. Nyimbo kumbuka hata ngoma moja, hata kavesi kidogo. Ameachia kwanza EP nini? Hebu tafuta hata nyimbo ambayo unaijua sana kwa Gasperboy.
Kama hii paracetamol ya ni ngoma ambayo iko nguvu sana ya na inavutia sana na inawapa watu wengi elimu nyingi kwenye akili zao.
Au sio?
Ya.
Wewe ulipenda kwa sababu ya maneno au tu ni kwa sababu ya vibe ya watu tu wanaipenda sana?
Hapana, nilipenda tu kwa sababu ya maneno yake ni mazuri sana.
Maneno. Wewe unaongeaga na Gasperboy labda?
Ya, mimi naongeaga naye kwanza ni ndugu yangu.
Wow.
Ya.
Kwa hiyo unamshabikia kwa sababu labda ndugu tu au kwa sababu anajua kuimba?
Yaani namshabikia kwa sababu anajua kuimba, ni mtu ambaye anajua kuimba, ya anaimba kwa utaratibu, ya iko ana maîtriser uimbaji wake.
Wow, tuimbe sa paracetamol kidogo.
Yani paracetamol ale obe.
Haki ya Mungu, Gasperboy shit. Nafikiri umesikia shabiki yako
Ale obe, ale obe, yani para ale obe.
wewe. Yeah. Gasperboy. Nafikiri Gasperboy
TikTok bope banaimbaga hivyo, lakini naimba vibaya, hapana, isije kutoka hivyo.
ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo, ndio hivyo kabisa. Upo sawa kabisa, upo sawa, upo sawa. Gasperboy popote alipo ataenjoy sana. So Sherehe ya Pamela ulikuwepo mle ndani, na kitu gani ambacho ulifurahishwa sana na kwenye show ya Pamela?
Ya, kwenye show ya Pamela nilikuwepo.
Ndio.
Kulikuwa tu vitu vizuri, sherehe imeenda vizuri. Ya, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilitaka ni wajuzi vijana, kwa sababu vijana ni wenye nguvu, hata Biblia inaandika hivyo, inaamini kama vijana ni watu wenye nguvu, wanategemewa na taifa. Ya, ina maana tukienda kwenye sherehe tuna matumaini ya kwenda kufanya vizuri, na kila mtu anaenda kwa sababu ya kusherekea na kufurahia kile kitu ambacho kimeandaliwa kwa wasanii. Lakini sio kwenda kutafutana kwa namna hii wala namna nyingine. Ya, watu waheshimu na wawe na mipaka kwenye shughuli za watu wengine, kwa sababu msanii akisimama kuimba anasimama na ujasiri wake na nguvu zake. Kwa hiyo wewe mtu kama mtu, uwe msanii,
Shabiki.
uwe shabiki kama mimi, tujifunze kuwa na adabu pale mbele kwa kuheshimu msanii. Hilo litazidi kutupa sifa nzuri na sherehe zetu zitazidi kuwa kubwa zaidi. Ya, hilo ndio nitaka ni shauri vijana.
Kwa ina maana kwamba labda kuna watu ambao wanaenda kuweka vurugu wakati msanii ana perform, si ndio maana yake?
Ye, wakati msanii anasimama kuperform, kuna watu wengine wanaweka ni vurugu. Ya, inakuwa haipendezi kwa msanii, inamkosesha msanii amani, na kuna wengine naona kama vile kuna wengine wanaenda kama vile ni kutafutana tu. Kwa hiyo tunaenda kwenye sherehe ni kufurahia. Kwa kila mtu aende kwenye sherehe kwa sababu ya kufurahia sherehe, kile kilichoandaliwa kwenye sherehe. Tusiende kwenye sherehe kwa sababu kutafutana, hapana. Yeah.
Alright. Nafikiri vijana mnasikia ambacho wametuasa kwamba msanii akiwa na perform sio lazima mpaka uende kule kwenda kutafutana kama alivyosema hapo. Right, na kitu kingine ambacho kilikufurahisha labda kwenye sherehe pia?
Nilifurahi tu mama mwenyewe alivyoperform, amekwenda vizuri. Ya, mshabiki wangu mwenyewe nilifurahi sana alivyotokelezea. Ya, kanitia nguvu sana hadi yani na hamu siku nyingine kwa sherehe niende kabisa.
Yes, kama kwenye familia yako kunaweza kuwa kuna mtoto ambaye anatamani kuwa msanii, lakini jamii yetu wanahisi kwamba mwanamke akiwa labda msanii labda ndo amekuwa, yani amekuwa malaya au vitu vya namna hiyo. Kwako wewe unaichukuliaje labda kwa mwanamke akijitolea labda kuwa anafanya kazi za sanaa?
Kazi za sanaa na kazi za uimbaji ni vitu vinategemeana. Ni kwanza ni kipaji. Mtu awe na kipaji na wito ule wa uimbaji. Kwa hiyo mtu akijitolea na mtu ambaye Mungu amemsaidia kumpa kipaji cha uimbaji, cha sanaa, ni lazima tu sisi kama wazazi tumsapoti, tuwe nyuma yake.
Sio lakini wanadai kwamba mpaka iwe kwaya tu ndo sanaa ambayo inatakiwa ifanyike.
Zote ni sanaa kwa sababu zinafundisha, ya zinafundisha vizuri.
Lakini mtu kwa mfano naye anataka kuwa msanii kama kawaida tu kama anavyofanya Gasperboy, wewe unaweza kuruhusu mtoto wako akiwa
Ni vizuri zaidi, mimi namruhusu kabisa.
100%?
Ya, kabisa, sina shida, sina tatizo.
Yaani una shida yote. Da, I say wazazi kama hawa ambao wanasupport watoto wao yuko fresh kabisa ya ajali, anasema kwamba yeye mwenyewe utakuwa nyuma yake kabisa, unaweza
Nitakuwa nyuma ya mwanangu kama hivyo nilivyo nyuma ya Gaspar.
yaani
Ya, nitakuwa nyuma yake. Siwezi kumwachia kabisa, kwa sababu ni kipaji kutoka kwa Mungu.
kweli kabisa. Okay. Kutoka Mungu.
Yeah.
So kipindi cha uzinduzi wa Gasperboy aliachia ngoma nyingi sana pale ambazo zinafanya vizuri mpaka sasa hivi, lakini mimi sikubahatika, kwa jicho langu sikubahatika kuona kule. Nini ambacho kilikuzuia kutokushiriki kwenye EP ya Gasperboy?
Siku ile nilikuwa na emergency kubwa sana. Yeah, nilikuwa na emergency lakini nilitamani mno. Yeah.
Na baada ya kumiss labda kwenda kwenye ile siku, kwako ulijisikiaje wewe kama shabiki wa Gasperboy?
Nilijisikia vibaya sana, ina maana nilijitahidi kuwa alive.
Ulijitahidi sana. Yaani ukulala.
Ya, nikawa live. Sikulala, nilikesha nao.
Shanawa. I say Gasperboy. Hivi wakikwambia mshauri Gasperboy, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamfuatilia na kila msanii kuwa huwa na mapungufu yake, na hapa ni sehemu ya live ya chombo cha habari itamfikishia haraka sana. Wakikwambia kwamba labda umshauri Gasperboy kwa kuhusiana na muziki wake, unaweza kumshauri nini?
Mimi ninaweza nikamshauri aendelee. Aendelee, hasirudi nyuma. Azidi kupambana na mziki wake.
Kwa sababu wakati mtu anapambana ndipo anapata nguvu. Kwa hiyo azidi kupambana, aendelee, aendelee, asirudi nyuma.
Sirudi nyuma. Hongera sana kwa so
Sijali maneno ya wanadamu, asonge mbele na kazi yake, kwa sababu iko kwenye kazi nzuri sana.
alright. So tofauti na Gasperboy hapa kwa USA, unawajua wasanii wengine wa kina nani? Wasanii ni wengi hapa.
Wasanii ambao nawakubali sana ni Gaspar na mmoja tu wa nyimbo za Injili kama James ya Nguvu.
Watu wawili, James ya Nguvu pamoja na kwenye nyimbo za Injili James ya Nguvu, kwenye nyimbo zetu hizi ambazo zinaitwa nyimbo za kidunia Gasperboy, au sio?
Ya, namkubali sana Gaspar.
Gasperboy. So neno la mwisho labda la kuambia watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kuhusiana na industry hapa, wasanii wetu waendelee kufanya kwa hivi vitu ambavyo wanaendelea kuvifanya.
Mi naendelea tu kuwashauri wasanii wote waendelee kujipa moyo, wasirudi nyuma, waendelee kupambana kwa sababu mziki ni mapambano. Wasimame imara, wapambane, wapambanie ndoto zao hadi wafikie malengo.
Yes, kuna kitu kingine ambacho nilitaka kukiacha ni kuhusiana na Gasperboy. Kuna msanii huko kutokea kempu ambaye alidai kwamba anaitwa Obio KYZZOBOY, ambaye alidai kwamba yeye ndiye aliyemtoa Gasperboy. Sijui kama hiyo interview umekutana nayo.
Nimezisikia sikia. Nimezisikia sikia.
Ndio.
Ya, naona ni kama anaongea ni utoto tu.
Ni utoto.
Ni utoto.
KYZZOBOY ni mtoto kabisa.
Ya, ni utoto ule unaosababisha ongee.
Lakini sio kwamba yeye ndo aliyemtoa Gasperboy kweli?
Hapana, hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Hata robo haiwezekani.
Lakini ana mashabiki wengi.
Hata kama, lakini hawezi kumtoa. Hawezi kumtoa Gaspar.
Maadui ilifanya vizuri, lakini
Hata kama.
ndio ilomtoa Gaspar.
Hapana, hawezi kumtoa Gaspar. Gaspar ndo anamtoa yeye.
Gaspar ndo anamtoa.
Yeye kama amejulikana kabisa zaidi kwa sababu ametoka na Gaspar.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana yeye chali kabisa, hamna kitu.
Yeye hana lolote.
Lakini unafuatilia nyimbo zake?
Nyimbo zake sizifuatilii sana, lakini namfahamu vizuri.
Ndio. Unamfahamu vizuri. Unaweza kumwambia nini?
Namuona huko kwenye mahojiano nini.
Unaweza kumwambia nini? Yes, unaweza kumwambia nini kuhusiana na ile swala ambalo alisema kwa Gasperboy? Kwa maana anasema yeye ndiye amemsababisha Gaspar amekuwa mkubwa kiasi hiki.
Hapana, naweza nikamwambia tu na kumshauri atulie. Yeye atulie na aache utoto.
Atulie na ache utoto.
Yeah.
Au sio? Yes, tusiongee mambo mengi sana, nafikiri amefunguka kile ambacho kinatakiwa kuwepo na kile ambacho mmekisikia. Maneno mengi hayajengi vita, maneno mengi yanajenga furaha. Ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 342101. Sina la ziada. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.